Yaani katika siku ambazo umeonyesha wanaume wako ni leo.
Rehema, acha dharau. Unahisi unakatakata vitunguu, nitakuadhibu.
Cha msingi tunatakiwa tukae mimi na wewe tujue tunafanya nini ili kusudi tufikie mwafaka, lakini hivyo unavyonifanyia mimi unanikosea dadangu.
Na haya ni matokeo yake sasa. Hata ngoma inapovuma sana, ujue kabisa mwisho wake itapasuka.
Unajua umenifurahisha eh? Sasa nikwambie kitu. La kwako kuanzia sasa, la kwetu.
Nitakuuliza swali lakini asiingilie mtu yeyote.
Katika watoto watatu, wawili ni wa ndani ya ndoa na mmoja ni wa nje ya ndoa.
Haijalishi kwamba mimi ni mtoto wa nje ya familia au wa ndani ya familia.
Usinifiche kitu chochote, tafadhali naomba uniambie.
Hao ndio marafiki wema sasa. Yaani hao mwanangu ndio marafiki ambao ni wazuri na ndio marafiki ambao nawahitaji.
Na nashukuru sana kwa ushauri wako.
Kuna swali lolote lile?
Unafikiriaje kuhusu biashara?
Anaanzaje kukataa? Naye anapata zaidi.
Mama, mbona tunataka tuchukue jukumu zito hivi?
Kwa nini?
Nisamehe kakaangu.
Watagawanywa mali nusu kwa nusu.
Nachukua kila kitu changu.
Ehe, mama, nimesema hapa asiingilie mtu yote, nimemuuliza swali Juma.
Tena unyamaze.
Aisee, hatari.